Reverend Bishop Muthoia, the conference robes you with this official robe to set you apart for holy service and to symbolize the spiritual authority of the office of the Synod Bishop. Tuseme amen. With ululations and rounds of applause. Thank you. Please sit.
Mambo ambayo tunafanya hapa kama serikali ya kuinua hali ya maisha ya watu ya Meru County, hii town yetu mabarabara zimeharibika, so we have 3.7 billion shillings ya kutengeneza barabara zote za Meru Town. Hata Mheshimiwa Raimu alikuwa ananiambia ile barabara ya kuingia pale St. Paul's Church Methodist, na hiyo kwa sababu tuko na pesa now 3.7 billion ya kuweka 17 kilometers of new roads, we'll make sure that we make that road. Kuna barabara hata hapa inatoka hii kanisa inaenda pale Mpakone, hata hiyo tutaweka lami, and we will do a total of 17 kilometers in the next few. Na mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha, contractor akikuja, mimi mwenyewe ndiye nitaleta contractor wa Meru Town Roads on behalf of the president. Tunajenga hospitali yetu ya Meru level 5 ambaye tunataka ikuwe level 6. Already tumetoa 1 billion shillings. Contractor anajenga saa hii tunavyoongea. By next year tunataka tupandishe Meru level 5 ikuwe Meru level 6 so that it can treat any disease, from heart disease, from kidney disease to cancer. We are going to treat everybody here in Meru Level 6 Hospital, which will be upgraded by next year when we complete building what we are building at the moment. We are also building our market in Gakoromone. We just want to relocate the traders. I have given the water people, kwa sababu mahali tunataka kuweka wale ambao wanafanya biashara pale Gakoromone, kuna facility ya water ministry iko hapo, sijui ilikuwa sewage nini. We want to empty that place and prepare it, relocate traders. In another one month we will start building 1 billion shillings Gakoromone market ambaye tutakuwa naye pale. So mambo ni mengi, mambo ni mengi. We will continue coming, na tuko na other markets we are building across Meru County, kule Timau, Kerua, hapa Gitimene, Gikumene hapo, Gatembe, Mujwa, Igoji, Mwishwine, Kamachege, Mikinduri, Mulika, Kangeta, Thirorojene, Lare, Mutuati. We are building all those markets in Meru County. Barabara ambazo zilikuwa zimekwama, Mungu ametujalia sasa contractors wameanza kurudi. We have 39 billion shillings for road construction in Meru County, excluding the 3.7 billion shillings ambayo nimetaja ya Meru Town roads. Kwa hivyo mambo ni mengi. Hata hapa North Imenti nitaje tu hiyo barabara ambayo ilikuwa imekwama ya kutoka pale Coca-Cola kwenda Mpuri Kithaku, Mpuri kwenda Kithirune, Katheri, Kithirune, Kariene, kuteremuka mpaka Giaki, 39 kilometers. Sasa Mungu ametujalia, we have money now to resume the construction of that road and many other roads in every part of Meru County. Mimi nataka kuomba wale ambao ni viongozi wa siasa tufanye siasa ya amani. Mtu akikuja hapa aseme ile plan ako nayo, wale walikuwa na viti hapo awali waseme ile walifanya siku ile walikuwa viti. Mambo ya fujo, fitina, that is ungodly. And I know the church supports zero tolerance to violence. Ni kweli si kweli?
Ni fire si fire? Ni fire si fire?
Mheshimiwa Naibu Rais, tunataka kukuambia karibu sana Meru. Indi Mheshimiwa Naibu Rais atukwire pole mono nontu bwa antu baria barejire okuruma aja beja okuruma gwaku, na atukwire tutibaa kanya bauma na baumite beja okuruma au angi tukwendete. Karibu Meru sana na umekaribishwa tena na tena na tena na tena.
Harambee! Harambee! Nani kingpin wa Meru? Nani kingpin wa hapa? Kingpin wa hapa ni nani? Ni Kithure Kindiki. Weza one yeye ndio kingpin wa hapa, muonyeshe ndio kingpin. Harambee! Siku ya leo si siku ya maneno mengi, ni ya kusema Wameru wameamua kuwa kingpin wa hapa ni fireman. Yule walikuwa hapa ni vibaraka, ni vinyangarika, wale ni akina Herode. Watu wa Meru oye! Asanteni sana.
Aya, harambee! Harambee! Kindiki ni fire, si fire? Fire, si fire? Hakuna mtu tutakubalia akuje atukane rais wetu ama naibu wa rais hapa Meru. Ameru bugetikiria? Bugetikiria? Kindiki four! Four! Amuthoni nwe. Senator ni? Thank you, asanteni sana.
Sana. Makutano oye! Makutano oye! Mswahili alisema masikini akipata matako inalia mbwete. Si ni ukweli? Sasa Gachagua na timu yake matako yao inalia mbwete. Na hawatuambii chochote, sisi tuko na kingpin wetu wa Meru na wa Kenya nzima. Utega muntu gatwira Gachagua na Kindiki na Mithika Linturi, twenda bera kwa heri. Meru iko na mwenyewe, iko na kingpin wa Kenya yote nzima.
Harambee! Nione tu tamu ya fireman. Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni fire, si fire? Naibu wa Rais, tukuambia hao watu wasikutishe, sababu tunajua hawana ajenda, hawana mpango. Hawa watu wametembea hapa Meru, lakini hakuna kitu cha maana ambacho wametuambia. Lakini sisi tunafuata serikali sababu Mmeru anafaidika kwa maendeleo.